Niroga hichi kidude kitoke, nitadiri naye nje. Ubarikiwe. Hapo tu mwanaume alafu umepewa sauti hiyo. Ungekuwa wa kike. Hebu mgeukie jirani yako mwambie wacha maonyonge. Jamani. Kwa sauti basi. Hebu mgeukie jirani yako mwambie wacha maonyonge. Safi. Unajua kila mahali kuna utaratibu umewekwa. Kila mahali kuna utaratibu umewekwa. Siku moja nilikuwa niko sokoni, nikaona choo cha kulipia. Na pale wameandika utaratibu mzuri tu kwamba haja kubwa ni 300, haja ndogo ni 200. Nikafika pale dada akaniuliza, mtumishi unaenda kubwa au ndogo? Nikamwambia naenda ndogo. Nilipoingia ndani nikasema kwani nani ananiona? Acha nishushe tu kubwa. Nikashusha. Sasa ile namaliza ndugu yangu kuangalia kwenye ndoo maji hamna. Kufungua bomba maji hayatoki. Siongenyanyuka na sadaka mpendwa. Maanake ukisema haleluya ni kama unaitupa tu wakati mtumishi yuko ni mkavu hapa. Siku moja nilikuwa natafakari maandiko nikasema kama Bwana aliweza kufunga siku 40, mimi ni nani mtumishi nishindwe? Nikasema kesho panapokucha naanza kufunga. Kesho panaanza kucha naanza kufanyaje? Kwa sauti naanza kufanyaje? Kufunga. Kweli asubuhi pakakucha nikasema sasa naanza kufunga. Ilipofika mida ya saa 2 hivi nikasema acha niende kanisani nikafanya maombi ya kujitia nguvu. Lakini mpendwa, ilipofika saa 8 mchana nikaona hali sio hali. Nikasema wacha nichemshe maji kidogo tu nichome utumbo. Lakini nikasema kuyachemsha maji hivi ni kama kuyatupa. Wacha niweke na kaunga robo. Nikaweka kaunga robo. Nilikoroga ule ugali, nilikoroga ule uji, mwisho wa siku ulitokea ugali. Hivi unajua ni hatari sana mtu kuwa anafanya vurugu kazini kwako. Wapendwa huko nyuma. Hebu nani jamani, hebu nionereni huruma mtumishi. Mngenyamaza tu kidogo. Kwa hiyo nikasema madam kaugali kadogo, wacha nitafutie samaki. Samaki tu. Nikaenda gengeni kutafuta samaki. Nilipofika gengeni nikasema samaki vivi hapana. Ngoja nitafute na kachumbari. Nisizidishe kachumbari tu. Mpendwa huwezi amini mpaka jioni nafika nilikula ugali. Nikasema kesho sasa naanza kufunga rasmi. Na bado mnaongea. Mimi na ndugu zangu wao wakati tunakuja hapa tuliingia stendi pale nani Iringa. Ndugu zangu wakaingia hotelini, mimi nikabaki nje. Kuna kijana mmoja pale alikuwa anachoma mishikaki. Nikasema sio mbaya, wacha nile nyama. Nikamuuliza kijana, hiyo ni mishikaki ya nini? Akanijibu ni ya mbuzi. Nikasema sawa, nikatia ubavu kidogo tu. Kweli akanikatia ubavu. Sasa wakati naendelea kula huku napiga naye story, ghafla nageuza kichwa hivi, nikakiona kichwa cha huyo mbuzi anayomchoma. Sasa nikajiuliza, jamani, mbuzi gani huyo ana kichwa cha browni? Nikasema labda macho yangu yamemwangalia vibaya, nirudishe tena jicho. Lakini nashangaa mbona hichi kichwa huyu mbuzi hana mapembe? Nikamwambia muuzaji, samani, hebu naomba miguu ya huyu mbuzi unaomchoma. Kuja kuiangalia miguu hivi, yule mbuzi hana kwato ila ana kucha.
Kiukweli utumishi niliweka pembeni, nikamkwida, nikamwambia ndugu yangu, naona kama unanitania. Naomba nionyeshe hawa mbuzi unapowafugia ni wapi banda lake. Akaniambia liko huko nyuma. Nikasema ngoja nikajionee mimi mwenyewe. Mpendo, ile naenda, kuna mtoto mdogo akaniambia, mtumishi utang'atwa huko. Nikamwambia ina maana mbuzi za Iringa zinang'ata? Basi sifiki, ngoja nisikie tu sauti. Ghafla mbwa akabweka, sijui ni mbwa sijui ni mbuzi. Nikajiuliza, jamani, hii Iringa mbuzi zake zinabweka? Nikasema naona huyu muuzaji anijui, ngoja niweke utumishi pembeni. Ile namfuata kwenda kumzibua, kuna mzungu naye alikuwa anakuja, mbwa wake ilipotea jana. Kuikagua kweli ndo yenyewe. Kwa hiyo kiukweli ndugu zangu, nilikula mbwa. Ninachomshukuru Bwana wa majeshi kwa kunipigania, nilikula mbwa wa kizungu.
Sicheki na.